Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maana yake yule mtu amekuwa kiumbe kipya. Yale mambo ya zamani ameachana nayo. Kwa sababu gani? Ameshahamishwa. Kama nilikuwa ni mlevi, anapokuja kwenye ufalme huu ulevi hauonekani tena. Kwa sababu gani? Ameshahamishwa. Ukimwona mtu yuko ndani ya wokovu alafu anasema mimi nimeokoka, nimepata wokovu, lakini bado ni kalevi, manake bado hajahamishwa. Manake tuko naye katika mwili, katika ufalme huu, lakini katika roho tuko naye kabisa mbali. Yesu anasema hivi, watu hawa waniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Tunaweza tukawa naye kimwili, lakini kwa roho yuko mbali kabisa, wala kwenye ufalme wa Mungu hatambuliki, ila kwa shetani namba moja. Lakini huku kanisani tuko naye, tunarukaruka naye, hey. Kumbe hamna kazi. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako hamna kazi. Tuko naye, tunarukaruka naye, tunatamba naye, Yesu ni Bwana, lakini mwishowe hamna kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako uwe makini sana. Mwambie ng'ang'ania Yesu. Yesu ni dhahabu adimu. Bwana asifiwe. Haipatikani kwa mganga wa kienyeji, haipatikani kwa kalmazira au kwa mtu awaye yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema tazama mtu akiwa nini? Bwana asifiwe sana. Anasema hata mtu amekuwa? Anasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama amekuwa nini? Kiumbe kipya. Sio kile cha zamani kilionekana kimechakazwa na dhambi. Hapana, amekuwa kiumbe kipya. Unaweza kuwa mtu kijana miaka 30, lakini kwa sababu ya ulevi, pombe imembangua, amebangua kweli kweli. Utamuona ni chombo chakavu, kumbe bado kapya. Kanamhitaji Yesu. Bwana asifiwe. Kanamhitaji nani? Kanamhitaji Yesu. Sababu dhambi ndani ya mtu inamfanya mtu awe mzee kabla ya wakati wa uzee. Lakini mtu akishaokoka akafanywa kiumbe kipya, anakuwa na ng'arang'ara, anakuwa na wakawaka kama Mungu wake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama ya kale yamepita. Maana yake ya kale yameshapita. Bwana asifiwe. Maana yake sisi ambao tumekwisha hamishwa kwa habari ya dhambi, tumekufa, ni marehemu, tunatembea tu. Bwana asifiwe. Maana yake kwenye dhambi tulishafariki zamani, kwenye ulevi tumefariki, kwenye uzinzi wao tumefariki, kwenye matusi tumefariki, kwenye sio kunywa bia tumeshafariki, sisi ni marehemu. Bwana asifiwe. Nikizungumza maana yake kufariki, maana yake tumekufa. Maana yake mtu aliyekufa hawezi kufanya jambo lolote. Sasa na sisi tuliokoka, maana yake tumeshabadilishwa, hatuko kwenye ule ufalme tena. Maana yake hatutendi kazi kwa sababu tumekufa huko, tumeshafariki, hatuonekani. Lakini anasema, lakini kwa mambo ya haki tuko hai, kwenye maombi tuko hai, waombaji tuko hai, kwenye kushuhudia kama leo tuko hai. Haleluya! Elewa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hey, so unakuwa hai kwenye mambo ya matusi. Utazani mdomo, utazani mdomo, utazani cherehani ya kushona nguo. Mpaka umejulikana kwamba jamani, mama matusi kapita hapa. Nani mlokole? Hebu nenda zako. Bwana asifiwe. Sisi humo hatumo, sisi tumeshapenda kwingineko. Bwana asifiwe. Matendo yetu yanamtangaza Yesu. Kufaa kwetu inafanyaje? Inamtangaza Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi niliona sasa hivi kuna wachungaji, Mungu atusaidie. Wachungaji kabisa amevaa kimini, yuko madhabahuni na vichumulia, anahubiri. Yesu ni Bwana. Alafu wajinga wanaitikia. Hivi nikija hapa jamani hivyo mtaelewaje? Mtanielewa kweli? Mtatupiga mawe, si ndio? Na niko tayari kupigwa mawe. Mnipige hata nife. Haikubaliki kabisa. Bwana asifiwe. Na kuna wengine sasa anajiita watumishi wa Mungu. Jamani, inakera kweli kweli.
Tusaidia watu wainjilisti tufanye kazi ya Mungu. Twende namba 2. Ni zawadi, ni kipawa cha Mungu kwa wanadamu. Wokovu ni zawadi, ni kipawa cha Mungu kwa wanadamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Twende kitabu kile cha Efeso. Nataka nikimbia haraka haraka tuokoe muda. Efeso 2 mstari wa 8 na wa 9. Efeso. Yaani sio unaweza tukasoma hata hiyo kabla ya angalia.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yeyote asije akajisifu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo kwa hiyo anasema haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yoyote, asije akajisifu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kwamba kwa maana tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, sio kwamba tumeokolewa kwa sababu ya matendo yetu. Hapana, Mungu alitupenda tungali wenye dhambi, alitupenda tungali wenye hofu, akatupenda hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Kipawa chake alichokitoa, zawadi. Wokovu ni zawadi. Zawadi ni kitu ambacho kinatolewa bila gharama. Bwana asifiwe. Mtu akija kwako akasema nina zawadi nataka nikupe, lakini akwambia nipe 10,000, hiyo sio zawadi, umenunua, ni cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni kipawa cha Mungu. Kwa hiyo wokovu ni zawadi, ni kipawa cha Mungu tumepewa, tukilinde. Bwana asifiwe. Tukilinde kipawa tulichopewa cha wokovu, kwa kuwa hakuna mwanadamu atakayeingia mbinguni bila kipawa hiki cha wokovu tulichopewa. Na wokovu pekee ni Yesu peke yake.
Amina.
Hakuna mwingine aliyekwenda msalabani. Wengi walikuwepo duniani, lakini hakuna aliyewahi kwenda msalabani akajitoa maisha yake kwa ajili ya wanadamu. Hakuna. Na tunamwona Yesu atungane. Watu nao ilipofika siku ya Pasaka wakamwambia ya kwamba sasa leo ni Pasaka, naomba tukukamate tukupeleke msalabani tukusulubishe. Aliuliza kazi ya miguu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Alifanyaje? Alikimbia. Kwa sababu gani? Hakuna awezaye kwenda, lakini tunamwona mmoja aliyekabili msalaba, jina lake anaitwa Yesu mwenyewe. Sema amen. Jina lake na herufi 4, imeshikilia mashariki, imeshikilia magharibi, kaskazini na kusini. Sema amen. Kwamba yeye ndiye aliyezifanya vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni zawadi tumepewa tukilinde, ni kipawa tumepewa tukilinde, haipatikani kwa awai yote, kilinde sana cha thamani. Bwana asifiwe. Linda vyote. Anasema hivi, linda moyo wako kuliko uvilindavyo vyote. Kwa sababu gani? Chemchemi za uzima hutoka wapi? Ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako ndani, moyo wa roho, anasema ukilinde. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Huwa mpaka mtu anakwenda kutenda madhambi, anaachana na wokovu, huwa mawazo yanatoka ndani ya moyo. Ndio maana Yesu anasema kimwingiacho mtu hakiwezi kumtia mtu najisi. Bwana asifiwe. Kula kitimoto sio dhambi, lakini wengi wanasema ni dhambi, ni dhambi. Sababu gani? Yesu anasema kimwingiacho mtu hakimti najisi. Kwa sababu gani? Kile chakula huingia ndani ya tumbo, alafu baadaye tunapeleka wapi? Chooni. Sasa inakutiaje najisi? Lakini anasema bali kimtokacho ndani ya mtu, ndani ya moyo, ndicho fanyaje? Kimtiacho najisi. Kwa sababu gani? Mpaka mtu anakwenda kwa jirani ya matusi, lazima awaze kwanza ndani ya moyo.
Yale mawazo yanajenga, nazaliwa mimba, unazaa mauti. Nashangaa mtu anakufa kiroho kivi hivi. Bwana asifiwe. Mpaka mtu anakuja kuacha pombe, anaachana na wokovu. Maana yake ile roho ya pombe inaingia ndani, ile tamaa inabeba mimba, inazaliwa mauti ya kiroho. Mpaka mtu anakwenda kumkaba mwingine anamuua, ile roho ya kuua imetokea ndani ya moyo. Alafu nashangaa anakwenda kutekeleza. Hakuna mtu anayekwenda kuua bila kuwaza. Mtu aliyekusudia lazima awaze ndani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sisi ambao tumepata neema hii, kipawa cha Mungu tukilinde. Kila uendapo kilinde. Linda moyo wako. Bwana asifiwe. Linda moyo wako. Linda wokovu tuliyepewa. B, wokovu ni badiliko la kudumu kwa mtu wa ndani. Wokovu ni badiliko la kudumu kwa mtu wa nini? Wa ndani. Ambie mwenzako hiyo inasikia hiyo. Ambie ameelewa. Haya, twende Warumi. Warumi, nataka nikimbia haraka haraka. Chapu chapu. Warumi. Hakuna aliyepata Warumi. Kama hujapata mimi nasoma. Mimi mwenyewe sijiemu. 12:1. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza nani? Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yalivyo mema na ya kupendeza na ukamilifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatuelekeza, Nimesema kwamba B, wokovu ni badiliko la mtu wa nini? Ndani. Badiliko la ndani. Ukimwona mtu amebadilika, maana yake amepata wokovu. Ukimwona mtu kaacha kapombe yake, maana yake amepata nini? Wokovu. Ukimwona anasema mimi nimeshaokoka, ni mlokole kweli kweli, lakini bado ni cha pombe, bado anahitaji msaada kiroho. Sisi wakina Elia tulikuwa wabaya kuliko wewe, lakini Bwana ametutengeneza. Leo tumekuwa vyombo vyake vya kutangaza injili kila kona. Bwana asifiwe. Hakuna mtu aliyekuwa anatisha kama Sauli. Sauli alikuwa anatisha, alikuwa anakamata watu wa imani hii na kuwatesa na kuwaua. Lakini siku yake wokovu ilipofika aligeuzwa. Wokovu ikiingia ndani ya mtu anabadilika, anakuwa mtu mwingine, anaacha kwenda nyumba na mbili, anakwenda namba moja. Sema amen. Ndio kazi ya wokovu. Sauli alikuwa ameshika njia, anaenda Dameski. Ili akiona watu wa namna hii, watu kama kina Yasinta waliokoka, akiwaona wakamate, apeleke Yerusalemu, awaue, awaangamize, awafunge gerezani. Lakini mfalme mwenye wokovu alikutana naye. Biblia inasema wakati akienda zake, ghafla nuru ikammulikia. Sio mwanga, nuru. Unajua nuru? Nuru unaijua? Unajua nuru? Sio mwanga huu hapa, mwanga wa jua huu. Mama, unaijua nuru? Nuru ikimulika hapa unaona ya, sijui nikwambieje. Hapa yani hakuna nuru hapa. Bwana asifiwe. Hii hapa ni mwanga. Nuru ikija maana yake inamulika mahali pa mwanga panaonekana peupe kabisa. Bwana asifiwe. Sasa ndicho alichokiona. Aliona nuru imemulika mbele yake. Biblia inasema kwa sababu ya nuru ya mwana kondoo akawa kipofu. Wewe usiku, yani mama, ogopa kukutana na Yesu hivi hivi. Unaweza ukawa kipofu daima usione. Yule mwanamume ukutisha. Bwana asifiwe. Ndio maana kwetu hajaja na utukufu. Laiti angekuja duniani na utukufu, wanadamu tusingeishi. Sikiliza, Biblia inasema yule mtu Sauli akadondoka chini akawa kipofu. Akasikia sauti inamwambia, ewe Sauli.
Akasema.